Habari, naitwa Dr. Budodi na leo tutaongelea kuhusu uzazi wa mpango, tukiongelea zaidi kuhusu njia ya uzazi wa mpango ambao ni vizuizi. Katika vizuizi tutaongelea njia ya kutumia kondom. Kondom kama kifaa cha kuzuia mimba. Kuna kondom za aina mbili, kondom ya kike na kondom ya kiume. Kondom yenyewe ni kifaa ambacho kimetengenezwa kwa plastiki laini na kikawekwa kemikali ili kusaidia kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Hiyo kemikali inaitwa polyurethane. Na kondomu inafanya kazi kwa kuzuia mbegu za kiume zisiingie kwenye mji wa uzazi wa mwanamke kupitia uke na kwenda kurutubisha la yai la. Zimefanyika chunguzi mbalimbali za kisayansi na imeonekana kwamba kondomu ina ufanisi wa kuanzia 85% mpaka 98% kuzuia mimba. Yaani kwamba kukiwa na watu 100 ambao wametumia kondomu kuzuia mimba, inaweza ikatokea watu wawili au watu mpaka 15 wakapata ujauzito. Ukiachana kuzuia ujauzito tu, kondom pia inafanya kazi ya kuzuia magonjwa mbalimbali yanayoweza kuenezwa kwa njia ya ngono kama kisonono, kaswende na virusi vya ukimwi, ambapo kwenye virusi vya ukimwi inashauriwa sana kondom inasaidia mpaka 75% kuzuia virusi vya ukimwi. Kondom inasaidia sana na ni njia ambayo tunaona ni rahisi na ya haraka kutumia kwenye uzazi wa mpango. Ni kwamba kondom ni bei rahisi na inaweza ikatumika, haihitaji msaada wa karibu sana wa mtu wa kuelekeza na hivi na vile. Lakini kondom pia inaweza ikatumika sambamba na njia nyingine za uzazi wa mpango kama vipandikizi na nyinginezo. Ni kweli kwamba kondom inapunguza ladha ya tendo la ndoa. Inaweza ikapunguza au ikaongeza kutokana na namna ilivyotengenezwa. Kuna kondom ambazo zimetengenezwa kwa zimewekwa vinundunundu kwa nje, hizo zinaweza kuongeza ladha ya tendo, lakini kondom ambazo ziko plain mara nyingi huwa zinapunguza. Kuna watu huwa wanalalamika wanapata shida kutumia kondom. Ni kweli au watu wapo, kutokana na kwamba ile kemikali ambayo imewekwa kwenye kondom kuna watu wengine wana allergy nayo. Kwa hiyo ukiwa na allergy na ile kemikali ambayo ni polyurethane, unaweza kupata shida ya kutumia kondom. Ziko njia nyingine za uzazi wa mpango ambazo unaweza kutumia kama kondom sio rafiki kwako. Hii ni Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Karibu.